Sikia la.
Sasa jamani, mume wangu jamani. Sasa kuna mtu asiyopenda la.
Habari zenu. Ina maana ninavyosalimia munisikii au mmekaa kunitumbulia macho tu?
Haya, salama. Tukusaidie nini?
Unauliza jibu wewe. Hivi huyu mtoto wako unataka kuhudumie nani? Unamkonyeza nani? Ina maana hujamwambia mwanamke wako kama una mtoto nje? Hujui mtoto anakula nini? Hujui mtoto anavaa nini? Nimekuletea mwanao, simu ninazokupigia unazisikia uzisikii?
We dada. Kwa hiyo mmekaa huko mmeyaongea, mmeyajenga, mkaona pale kuna house girl. Tumpelekee mtoto akamlee, si ndio? Pale kuna house girl.
Sasa mimi sihitaji kelele wala sihitaji maswali wala sihitaji majibu. Kilichokuwepo hapa nguo hizo za mtoto, mwanao huyo, kwa hiyo.
Sikuwa na akili timamu wewe. Shomi mke wangu. Huyu ni mtoto. Hana analojua lolote.
Haya. Tumeletewa wewe. Kazi ya kwako mimi hainihusu chochote. Huyu huko nakwambia huko ndani haingii. Halo. Haya shoga yangu niambie. Poa, uonekani ndugu yangu. Haya vipi? Umepata bwana mpya? Shemeji yako wa jambo shoga yangu. Yaani nina majanga. Nina majanga shoga yangu. Mungu ndo anayejua. Si kuhusu nani wewe shemeji yako. Shoga yangu wewe. Nimeletewa mtoto shoga yangu. Shemeji yangu kumbe ana mtoto mwingine nje amezaa na malaya mmoja hivi. Ndo ameletwa pale, mimi ndo mlezi. Yaani mimi ndo kama mfanya kazi. Nijue kula yake yule, nijue oga yake, nijue fua yake. Si ndo maana nikakupigia wewe shoga yangu, nikasema ngoja sasa nikupigie wewe shoga yangu. Ili unishauri japo hata kidogo nifanyeje. Haya niambie. Mganga. Haya shoga yangu, huyo mganga anapatikana wapi? Anajua? Anaweza shoga yangu wewe, ila sio tatizo. Tatizo kwamba anajua. Shoga yangu nitumie hiyo namba. Nitumie hiyo shoga yangu hiyo namba nimpigie. Yaani shoga yangu acha. Yaani majanga niliyokuwa nayo, yaani hata kama ikiwezekana leo mimi niende. Haya poa shoga yangu nitumie hiyo namba sasa hivi. Haya baadaye. Haya poa.
Ambaye alikuwa na shida ndo huyu. Ana shida zake hapo zimemleta na ndo nimemleta.
Tawile.
Udugo, maliza. Hapa ndo kila kitu. Yaani hapa ndo kila kitu, maliza, ashindwi kitu, ashindwi jambo.
Aiwa. Tawile.
Yaani mtaalamu, kitu kikubwa kilichonifanya mimi nije hapa kwamba mume wangu mimi amezaa nje.
Ndio.
Na yule mwanamke ambaye amezaa naye anajifanya ndio mwanamke sana, yeye ndo anajua sana mahaba na mapenzi.
Aiwa.
Yaani mpaka mimi ndoa yangu ndani imekuwa ina changamoto kubwa sana. Hasa kilichoniuma zaidi ni kwamba yule mtoto ameletwa pale nyumbani kwangu. Yeye alifanya ndo mwanamke sana, yeye ndo alifanya ndo kila kitu. Mpaka mimi ndani kwangu ndoa yangu imekuwa yaani na changamoto kubwa sana.
Ewa.
Kwa hiyo ninachokitaka mimi mganga, nataka yule mwanamke tumuue.
Ah. Tutamtia uchizi. Tusimuue.
Kuwa uweze vipi mganga?
Bibie sio kuua.
Asha naomba niache.
Yaani bora uchizi shoga yangu.
Nasema tumloge.
Ila kuua sikushauri.
Nataka kuamini. Sawa.
Sikushauri, bora uchizi. Yaani vile anavyozunguka barabarani sisi tunakuwa tunaona raha.
Uchawi mdogo tu. Uchawi ni mdogo tu.
Yesu anajua kubeba bwana za watu.
Sawa.
Yaani una huruma wewe. Mimi nilikuwa nataka kumuua yule ni simoja kabisa.
Bibie. Yaani awe chizi kweli. Yaani hapa dakika 2 tu. Yaani utakutana barabarani.
Basi sawa.
Bora uchizi.
Mimi namuona hapa. Namuona hapa.
Uchizi unawezekana.
Kabisa. Namuona hapa.
Sio shida zake mganga, sio shida zake.
Ni huyu hapa huyu. Si ndio huyu?
Huyo huyo mganga.
Si ndio huyo?
Ndio yeye.
Ndo yeye. Ndo yeye.
Huyo huyo.
Ah.
Sawa.
Tumtie uchizi. Utashika dawa hii. Nyosha naye mkono huko dada. Funga, funga, naye funga. Leta hiyo. Leta na mkono huo.
Mnapotoka mtapuliza hiyo, utaenda na nyumbani, sawa eh? Kila kitu namaliza mwenyewe, msiangalie nyuma.
Tawile mganga.
Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda.
Mume wangu, yaani umeamka asubuhi huko juu juu, yaani sikuelewi. Eh? Una shida gani? Kwa sababu jana uliniambia kwamba ile hela utanipatia leo. Sasa naona mpaka saizi kimya. Umeamka umekaa tu hapo na kuongelesha mwenzangu, naona uko busy na simu. Sikuelewi.
Acha kupenda hela kama konda. Unapenda hela kama konda daladala eh?
Lakini mume wangu si uliniahidi mwenyewe lakini.
Wewe mwanamke una roho mbaya sana. Haya, kilichokufanya umfanye vile mtoto watu ni nini? Kilichokufanya umtie uchizi yule ni nini?
Mama yangu jamani, mume wangu mimi nimemtia uchizi jamani. Mbona mnanionea hivyo?
Unaonewa?
Hey, jamani.
Angalia sura inavyokushuka kama unga kalimati.
Hey, jamani mnanionea tu. Sasa mimi namtia uchizi. Yaani niameanzia vipi? Yaani mpaka nimtie dawa tu uchizi.
Una uhakika wa kufanya hilo?
Mume wangu, yaani 100% kabisa mimi siwezi kufanya hivyo.
Unanifanya mimi ni bwege, mjinga, sina akili, si ndio? Sasa kitakacho kukuta kwenye hilo utajuta. Mbwa koko.
Utampropose leo ataenda. Sasa mganga jamani, mbona mpaka nyumbani? Sasa mganga unanifuata mpaka nyumbani. Kumbuka hapa mume wangu yupo jamani, asije akakukuta. Mimi nilikwambia hela yako huko huko kilingeni kwako nitakuletea.
Haiya, haiya. Mizimu imekasirika, mizimu imekasirika,
Mimi kuna hela yangu naisubiria. Nikishaipata hiyo mganga, haki ya Mungu tena. Yaani hiyo nikiipata mimi nakuletea.
mizimu imekasirika.
Sawa, najua.
Nakupa ndani ya masaa 24 uwe tayari ushatimiza, na ukichelewa na kuongeza bundi uone sura inavyobadilika,
Naomba nipe wiki moja tu. Basi sawa.
na nitakugeza hivi hivi.
Nisamehe mganga, nisamehe sana mganga. Basi sawa sawa, nitakuletea. Sawa, nitakuletea. Nitakuletea huko huko. Sawa.
Brother, nimekutana na shemeji njiani, kumbe hali yake ndio ile.
Ndio kama ulivyomuona, ndio iko vile.
Kwa hiyo wewe umefikiaje kuhusu ile swala la shemeji bwana?
Nimeshafanya sana mapambano juu ya yule mwanamke. Sijakaa kimya mimi. Mimi mwenyewe naumia kwa sababu yule ndio mlezi wa mtoto wangu.
Ndio.
Lakini mtoto kaja kanisusia mimi. Lakini ni kwamba kaka yake alisema kwamba kuna sehemu tutampeleka. Kwa Ndio tunakaa namsubiria, kama atakuja basi tumpeleke.
Kwa hiyo swala inatakiwa mliwaishe, maana ukimchelewesha hiyo itakuwa yani itakukosa.
Hilo nalitambua, lakini kama nilivyokuambia, yani familia kama imenisusia. Kwa hiyo mimi nawasikiliza, kama watakuja sawa, tutaenda tumpambanie tujue.
Mume wangu vipi kwani?
Nini unasemaje?
Jamani mume wangu, mbona unatoka hivyo ndani hai hai? Kuna shida gani? Yaani unaamka asubuhi, yaani sikuelewi. Shida nini?
Chumi, sikiliza. Una hiari kukaa hapa ndani au kurudi kwenu. Mimi sina muda na wewe.
Jamani, mimi mume wangu nimefanya kosa gani? Basi niambie tuongee yaishe.
Wewe. Kunywa. Wewe ukimaliza mwambie akupe blow akupe. Oya mzungu. Au msijui wameweka vitu gani huko. Yaani kila siku nakuwa tamu. Hawa wanawake mama zetu wametuzaa lakini wanatupasua sana vichwa hivi. Vinapasuka hivi. Ndio mimi naamua ninywe tu pombe. Maana shemeji yako nyumbani simuulie kabisa.
Wanawake ndio walivyo wasumbufu sana.
Pia.
Auza uza. Tulia. Tachukua. Ha? Lazima utauza. Tulia. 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 Hey, karibu. Sasa huyu kupona kwake kile kibanda cha Kinyankera
Ndugu yangu.
Upeleke na kibanda cha Kinyankera, sawa?
Sasa ndugu yangu, mimi hicho kibanda cha Kinyamchela sikijui. Ninachohitaji mimi tu huyu aweze kuwa vizuri.
Hautakijua. Cheketu cheketu malepe mtoto akilia mlete. Mlete cheketu cheketu malepe mtoto akilia mlete.
Maepe mtoto akilia mlete.
Mlete cheketu cheketu malepe mtoto akilia mlete.
Cheketu maepe mtoto akilia mlete.
Mlete cheketu cheketu malepe mtoto akilia mlete.
Cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete. Kwa hiyo mimi naitikia hivyo.
Hivyo hivyo.
Haya.
Cheketu cheketu malepe mtoto akilia mlete.
Cheketu maepe mtoto akilia mlete.
Mtoto akilia mlete. Hiyo. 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 Mataka sawa.
Cheke cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete.
Mlete cheketu malepe mtoto akilia cheketu cheketu malepe. Dada, unaonaje hali yako?
Naonaje kwani mimi naumwa?
Marati.
Unaonaje hali yako?
Nimekwambia mimi naumwa.
Hewa, nilikwambia mimi hawezi kujiua huyo.
Kwani kuna nini?
Huyo hapo mtu.
Maratifa.
Abe.
Uko sawa?
Sasa niko sawa kwani mimi naumwa?
Unaumwa vipi wewe? Unatusumbua wiki nzima sisi tunakimbizana nawe baba kaa chizi.
Mimi. Sasa Bahatifa hapa tumefika fikaje?
Mimi ndo mganga galagalauka. Naitwa mganga. Mimi ndo mganga galagalauka. Yaani
Maratifa.
Kwani kuna nini Bahatifa? Mbona sielewi?
hawezi kuelewa. Huo ni uchawi wa ngende.
Kwani vipi?
Sasa
Mbona umenichafua chafua hivi?
hewa, ile ahadi yetu tuliyokubaliana nilikupa ndani ya masaa 24. Naona umekeuka.
Sasa mganga jamani, sinafanyaje mimi jamani?
Mizimu imekasirika.
Mganga, yani mimi hapa kuna hela yangu naisubiria, yani hiyo hela yani nikiipata tu, haki ya Mungu mganga.
Nataka sadaka yao.
Shumi, vipi?
Huyo ule umeona huyo, sawa? Huo uchizi nilimpa mimi
Kumbe ndio maana kazi ilikuwa rahisi kwako.
tawile. Sasa makubaliano, nipe pesa, hajanipa pesa na mizimu imekasirika.
Sasa mbona ni kitu? Shumi, kumbe ndio maana unahitaji pesa kutoka kwangu kwa sababu ya shughuli hii. Yaani pesa yangu ni mloge mke wangu. Ni mloge mke mwenzangu kweli?
Mimi sina hela jamani.
Kwa hiyo ile hela ulikuwa unanunua mimi utaka kumpe mganga?
Hiyo
Sasa sikiza nikwambie. Mimi sina hela kutoa. Kamata huyu mtu wako nenda naye.
tumakutete, tumakutete.